Ili wa kwanza kupata habari katika channel ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze no subscribe yenye rangi nyekundu. Ukishabonyeza itatokea notification ama alama ya kengele. Tutakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa ajili ya kupata matukio kwa uharaka. Hatimaye siku ya jana tumeweza kukishuhudia kikosi cha timu ya soka ya Simba Sports Club kiliweza kuunguruma jijini Dar es Salaam kucheza mchezo wa ligi ya mabingwa barani Afrika katika kundi A dhidi ya timu kutokea Kongo, ambapo mchezo huo ulipigwa majira saa 10 katika dimba la Mkapa. Na pongezi nyingi ziende kwa kikosi cha Simba Sports Club baada ya kuibuka na ushindi wa goli 4-1, na tuweza kushuhudia wachezaji mashuhuri wa Simba Sports Club kama Clatous Chama akifunga mabao mawili, Larry Kamucha Chabwali akishinda bao moja, bila kumsahau Luis Jose Miquissone kwa upande wake naye alishinda bao moja. Sasa unavyoambiwa, baada ya mchezo kumalizika, tumeona watu wengi wameweza kuipongeza Simba Sports Club kutokana na kiwango walichokionyesha, kwa sababu Simba kwa sasa ndiyo vinara wa kundi A wakiwa wamecheza michezo mitano, basi Simba Sports Club wameweza kuvuna alama 13 na wameweza kushinda michezo minne katika michezo mitano waliocheza, huku wakitoa sare mchezo mmoja, na wameweza kushinda mabao 9 na wao wameweza kufungwa bao moja. Ni Simba kwa sasa ni moja ya timu tishio barani Afrika, ni miongoni mwa timu 8 ambazo zimefuzu hatua ya robo fainali ya mashindano haya huku wakiwa kileleni. Sasa unaambiwa kwa upande mwingine tumeshuhudia Al Ahly, wao wamecheza michezo mitano, wameweza kuvuna alama 8, na katika hizo alama 8 ambazo wamevuna basi wameshinda michezo miwili, wamedraw miwili na kupoteza mchezo mmoja, na mchezo huo walipoteza jijini Dar es Salaam dhidi ya Simba Sports Club. Unaambiwa kikosi cha Wekundu wa Msimbazi kwa sasa wameweza kubakiwa na mchezo mmoja, ambapo mchezo huo watacheza tarehe 9 ya mwezi huu wa 4 mwaka 2021 nchini Misri, na mchezo huo huenda ukawa ni mchezo wa kulipa kisasi kwa Al Ahly ama Simba Sports Club kuendeleza ubabe wake barani Afrika, kwa sababu tunaongea mpaka muda huu Simba katika overall ya timu 16 ambazo zinashiriki mashindano haya, wao wanakamata nafasi ya pili. Mamelodi Sundowns ya South Africa ndio wanakamata nafasi ya kwanza wakiwa wanaongoza overall ya timu 16, na Simba wao wanakamata nafasi ya pili wakiwa na alama 13. Sawa sana Mamelodi, sema Mamelodi wao wameshinda mabao mengi, wameshinda mabao 10 huku wakifungwa mabao mawili, na Simba ameshinda mabao 9. Kwa hiyo tunaona idadi ya magoli ya kufungwa ya kushinda Mamelodi anaongoza. Sasa unaambiwa baada ya Simba Sports Club kuibuka na ushindi, tunaona kwa sasa mchezo unaofuatia ni dhidi ya Al Ahly, na mchezo huo ukiangalia kwa upande mwingine kwa Simba Sports Club hauna umuhimu wote, hata akifungwa hata akishinda bado ataendelea kuongoza kundi A. Sasa unaambiwa kupitia kwa msemaji wa klabu ya soka ya Simba Haji Sunday Manara, kwa upande wake ameweza kuliomba shirikisho la mpira wa miguu barani Afrika CAF kama linaweza basi waichukue timu ya soka ya Yanga ikacheze hiyo mechi iwe mbadala wa Simba Sports Club, at least na wao waonje laza ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Huu ni utani kidogo ambao Haji Sunday Manara kwa upande wake ameweza kuongelea kupitia ukurasa wake wa Instagram. Ameweza kuandika maneno yanayosema hivi: ikiwapendeza CAF, tunajua CAF ni shirikisho la mpira wa miguu barani Afrika, waichukue Utopolo ikacheze game yetu ya mwisho na Al Ahly, walau na wao waonje laza ya Champions League. Ila tuache unazi ndugu zangu, na tuwe wa kweli kabisa. Katika historia ya soka la nchi hii tushawahi pata msemaji wa klabu ya soka level ya Bugatti au hata robo yake? Hebu sikiliza hizo swaga na maono yangu juu ya Champions League. Hapo aliweza kuweka kipande cha video ambapo Manara kwa upande wake alikuwa anazungumzia usajili ambao umefanywa katika kikosi cha Simba Sports Club, bila kusahau usajili ambao umefanywa katika klabu ya soka Yanga, na kuamini kwamba usajili uliofanywa na Simba utaweza kuisaidia klabu ya soka Simba kutoboa ama kufanya vizuri katika ligi ya mabingwa barani Afrika. Lakini story ambayo tumekuletea ni kuhusiana na alichokisema Haji Sunday Manara. Kwa upande wake ameweza kuliomba shirikisho la mpira wa miguu CAF waichukue Yanga ikacheze game yao ya mwisho dhidi ya Al Ahly, kwa sababu hata ukiangalia Simba akipoteza mchezo huo, kwa upande mwingine ataenda tu kwa sababu na atakuwa kinara wa kundi. Ukiangalia ana alama 13, Al Ahly ana alama 8. Kwa hiyo hata Al Ahly akimfunga Simba atavuna alama 3 na ukijumlisha na zile 8 zitakuwa 11. Ni utani kidogo ambao Haji Sunday Manara ameweza kuongea kwa sababu Simba na Yanga ni watani wa jadi, na basi Manara ameweza kudhihirisha hiyo na kuonyesha kwamba watani wa jadi basi popote pale wanaweza wakataniana. Ndio maana halisi ya mpira, kwa sababu mpira unaweza ukachezeka ndani hata nje ya uwanja. Dondosha maoni yako kwa upande wake, unaongelea vipi? Je, kama ungekuwa una uwezekano wa kubadilisha timu, Je, Yanga wangeweza kuifunga Al Ahly? Dondosha maoni yako. Asante kwa kuwa nasi. Bye bye.